Lile sakata la Kigogo leo limeingia kwenye sura mpya baada ya wananchi sasa kulipata hili jambo kwa kina. Unajua wananchi walikuwa wanasikia hili jambo kwamba kuna ishu kwa mjumbe inaendelea, kwamba kuna hichi kuna hichi, lakini walikuwa hawajalijua kiundani. Yani walikuwa tu wanasikia sikia tetesi kwamba kuna kijana pale kwa Jose anatembea na mke wa Jose, lakini walikuwa kama vile hawajapata uhakika wa ile ishu. Walikuwa wanajua tu ni ishu ambayo iko kwa mjumbe, lakini hawakuwa wameifuatilia kwa kina. Sasa baada ya kuwa nimetoa kwenye radio na kuweka huko katika YouTube, wameingia wakazi wa eneo lile la Kigogo kati, wakasikiliza na wakaona kwamba hili jambo haliwezekani, kwa nini iwe hivyo? Sasa jana mama yule msichana, yani yule mama watoto wa Jose alienda pale nyumbani kwa Jose, alionekana yuko katika mazingira pale amekaa kibarazani. Sasa kuna vijana walikuwepo pale na walikuwa washasikia lile tukio, wakamuuliza wewe umefuata nini? Wakamuuliza yule dada kilichokileta kitu gani? Kwa hiyo wakamkimbiza kama mwizi, wakamtimua, akawa amekimbia ameondoka. Sasa baada ya kuwa wamemuona, wakapatwa na hasira, wakasema kwamba pamoja na kwamba ameambiwa aondoke, siku akija hapa aje kuchukua vitu vyake tu aondoke navyo, lakini leo amerudi na hivi vitu sasa havichukui. Kwanza anachukuaje vitu? Baada ya watu kuwa wamesikiliza kuona kwamba Jose alimwambia achukue tu vitu, watu wanaona kwamba atachukua vipi? Kwanza watoto kawaacha, kitanda kafungua, ina maana Jose halali chini na watoto wake kwa sababu gani? Haiwezekani. Kwa hiyo wananchi wamekuja juu kwenye swala hilo. Sasa wasikilize kwanza wananchi, hofu yao kwanza kumuona yule dada anarudi pale kufuata nini?
Yaani kwanza unajua huyu dada kwanza anatutia aibu. Unaona, yani ni aibu kwa sisi wakina mama. Huyu mvulana hawezi akatembea na shemeji yake. Kaja hapa ndani kakaribishwa hapa ndani karibu, lakini kuja hapa ndo karibishwa kila kitu tena.
Eti jamani.
Eh? Huyu mtoto mama yake hayupo, yuko Moshi anaumwa. Hali yake sio nzuri. Ni jirani yetu, ndugu yetu, mama tunajuana naye vizuri. Huyu kama mtoto miaka mingi sana na watoto wake ndo hawa hapa. Na mkake ndo yeye Janet. Cha kushangaa ndo juzi anasema mimi mwanamume simtaki, namtaka shemeji yangu.
Eti.
Eh? Hebu niambie kweli jamani?
Hata sio sawa.
Eh?
Sio sawa mama.
Hasa kibaya sana leo anakuja tena leo kuleta tena fujo hapa ndani, hebu niambie.
Ndo
Watoto hawa hapo. Mwanamke anakuja hapa analeta fujo, analeta fujo, huko anataka kupigana na mwanamume, mara anataka kumuua.
mtihani.
Sasa tunashindwa kuelewa. Eh? Sisi tunachoomba yule mvulana tunaomba kukwetu asionekane.
Eti.
Anakuja kufanya nini huku?
Wote wasionekane.
Yaani watu wasionekane, yaani watu wasionekane.
Wote. Unasikia? Sisi tunataka wote wasionekane.
Eh?
Sisi hatutaki kuwaona.
Eh? Eh?
Hataki kuwaona.
Hatutaki kuwaona kabisa.
Eh?
Sababu gani? Anaweza kuhatarisha maisha ya huyu bwana. Jose, njoo.
Eh, njoo Jose.
Jose. Huyu jamaa anaweza kuhatarisha maisha yake. Ndio sisi tunaogopa kwa sababu anapata matatizo wewe usiku, ina maana akamuua.
Mtoto kama mdogo, mtoto mdogo kama hivyo niambie kweli jamani?
Hapa mtaani kote sisi tunaweza kukamatwa.
Eh?
Sheelewa? Sasa tunaomba kwamba sisi tusiwaone tena. Tukiona tutapata adhabu moja nzuri.
Watoto kama hivyo, watoto kama hivyo napatia hebu sema yaani watoto namna
Mkiwaona.
Tutapata adhabu nzuri kwa sababu yani dawa ni makofi tu.
hiyo, watoto wanapatia nyingi namna hiyo. Eh.
Hakuna tena, hakuna kwa tuna makofi tunapeka kituoni basi. Kwa hiyo usiku anakuja huyu mwanamke na kibwana chake hapo ndani, wanakaa wanaendeleza dharau. Sasa hii dharau gani? Sisi tutakuwa matatizo.
Na kweli hiyo dharau, yani dharau kweli.
Ni aibu sana mwanamke mwenzetu kufanya mambo kama hayo, kwa sababu sisi sote ni wanawake, lakini sisi tuna wanaume vile vile, lakini kitendo kama hicho sisi hatujawahi kufanya mtaani. Yeye anatuletea mambo ya maajabu mpaka raia wangu sasa wanashtuka, huyu mwanamke vipi? Mbona anatuletea mambo ya maajabu ajabu mtaani? Mpaka sasa vijana leo walitaka ndio wakampige humo ndani kwa mambo yake anayofanya, mambo ya kijingajinga. Aibu ni aibu.
Dharau.
Kwa mmechoka.
Ndio tumechoka, anaitwa dharau. Wote mjaje na mke watoto wako, si dharau hizo?
Alafu anarudi kufanya.
Eh? Alafu mnakuja hapo hapo mnaingia mnatoka. Ushaona dada. Kwa hiyo mwanaume wote aweza akavumilia pia hivyo. Mimi namsifu blaza, ana moyo wa peke yake. Hata angekuwa mimi nisingeweza hilo tukio baya, mtu wote anaweza hata akaua.
Uuaji.
Umeona?
Alafu hamtaki kumuona.
Hataki kumuona, hataki.
Kubali achukue sijui vitanda sijui nini, amekubaliana na mume wake achukue, sawa, amechukua. Sasa kinachomrudisha yeye mara ya pili kitu gani ikiwa watoto wanalala chini, achukua kitanda chini, hadi swala kuchukua kitanda sisi tushakataa pia. Maana yake ile sasa dharau.
Kwa kitanda kitoke.
Asikichukue tena. Si watoto wamebaki kwa baba yao. Watalala nini watoto? Alafu ile dharau. Mwijaku hiyo tumemsikia sana leo atuambia kwamba sisi wapole. Sisi sio wapole, sisi tumetua nini? Kama swala hilo atakalo analizungumza litaisha. Sha. Lakini ilipofikia hapa sasa hivi kiukweli sisi wenyewe pia tumia. Yaani tutaka kufanya.
Tumtaki. Yaani si yeye wala sio bwana wake. Wote hatuwataki hapa.
Kwa sababu kwanza anamkosesha amani kaka wa watu, mama yake anaumwa, watoto wanamwangalia, lakini ni msichana gani ambaye ana akili? Miaka 27 sio mtoto mdogo. Kwa nini anakuwa na akili za kipumbavu?
Anatutia aibu.
Kwanza hata kitendo cha kupewa kitanda na godoro pia anakosea. Kitanda na godoro angechukua angeondoka na watoto. Watoto wake analala chini, anachukua kitanda kauza akafanya mambo yake. Yaani asiondoke na chochote na hapa mtaani tukita, hela tumtaki. Yaani hata kapotokea sasa hivi tulichokiamua, akina mama, akina baba, watoto sisi tunamaliza. Alafu mengine baadaye. Kwa sababu kijana ana raha, mama yake tumeishi naye vizuri, tumekaa naye vizuri, mstaarabu. Kwa nini amnyime kijana watu raha ndani ya nyumba mama yake? Ni binadamu aina gani? Kwa hiyo ndugu yangu hapa sikanyage. Huko
Kwa sababu yeye tulimpa kitanda na godoro ili aondoke, lakini hataki kuondoka. Kwa hiyo sasa kitanda kitakuwa wanalalia watoto na godoro, yeye aondoke, hana chake tena.
Kwa hiyo kitanda na godoro kinachukuliwa.
Kinachukuliwa kinawekwa kwa mjumbe.
Sawa sawa.
Ndio maamuzi aliotoka pamoja na raia wangu. Na kwa nini yeye anakuja kuona watoto muda wote huu anakaa hapa asiondoke? Anachotafuta nini? Na alishasema siku za nyuma, mimi lazima nitamuua Jose. Kwa hiyo hapa sisi tunataka usalama. Hapa nimemlaumu raia wangu mmoja. Mimi ni mjumbe, nimeingia humu ndani, nimempa kila kitu ili aondoke. Lakini raia wangu yeye kamchukua, kamuhifadhia, kamkumbatia. Kwa hiyo ananifugia maradhi, ina maana ndo tabia zao. Naomba muhoji huyu dada hapa.
Kwa sijui kwa mjumbe alivikataa vile vitu. Huruma yangu ndio iliniponza. Ila ndio akavitoe.
Mwambie akavitoa. Kwa sasa hivi tunakuja kuvitoa. Wewe ndo shoga yake lakini.
Sina shoga mjini. Shoga yangu mamangu mzazi.
Muongo shoga yako ndo hadi huko wanajua kama
Kamuuzia sofa, kamuuzia blender. Blender kauziwa 20,000, sofa kauziwa 30,000. Mbona mimi mjumbe hakunambia kama nauza hivi
Wewe una hela.
Hakunambia. Kachukua kitanda na godoro kapeleka kwake. Mbona mimi mjumbe hakuniomba niweke kwangu? Kwa hiyo huyo ni shoga yake na ndio anaifuga maradhi sasa.
Kama kawaida wananchi wapo na mjumbe wao mwenyewe Datu, yupo alikuwa anasimamia show. Kwa hiyo wananchi walikuwa wamemfuata mjumbe, wakamwambia mjumbe kwamba sisi vile vyombo ambavyo yule mama alikuwa ameviweka kwa shoga yake wanaomba viondoke viende kwa mjumbe na havitoki, kwa sababu hana hata sababu ya kuchukua hivyo vitu. Kwa mujibu wa wananzengo wasema na vyombo hachukui kwa sababu hivyo kitanda inabidi alalie Jose na watoto wake, yeye anachukua kama nani? Kwa hiyo baada ya hapo ndo wananchi sasa kama unavyoona wakaingia ndani kwenye kwa shoga yake ambako ndo alikuwa ameweka hivyo vyombo, vikachukuliwa vikapelekwa kwa mjumbe kwa Datu.
Si vinatolewa kaka?
Tolewa eh.
Wewe unakaa na watoto hata watakiwa wale chini.
Shika
Wakati kitanda
Ndio baadaye eti mtoto akuja kuwa rais, oh mwanangu huyo.
Haya nyamazeni sana. Jamani, naombeni godoro liende kule nyumbani na kitanda ipelekwa kwa mjumbe kule. Ameshakosa
Sawa mjumbe, umesikika.
Kawaida. Mteja ninaye 300,000.
Basi ndo hivyo, lakini pia wananzengo walikuwa na yao ya kusema ya rohoni ya kuzungumza, akiwepo huyu kaka ambaye kiukweli hicho kitendo kimemuumiza. Anasema alikuwa hajakijua vizuri, halafu baadaye anakuja kujua kwamba da, kumbe kuna jambo hilo lilikuwa linaendelea. Ndo anamwambia Jose, kwa nini huyu mwanamke anakufanya mjinga kiasi hichi? Ndo hapo sasa huyu akawa anaongea na Jose hapa.
Anakutafutia au ndo unatafuta? Sasa kama unatafuta mwenyewe mbona anakusumbua akili huyu? Wewe mdogo wangu nao unafeli mdogo wangu na wewe.
Mtoto wa miaka 27 hata used tunaonekana.
Anazingua mdogo wangu. Sasa mwanamke gani kwanza? Shepu yenyewe hana. Hapo anazingua sana. Unapeleka wapi tena? Unampa yeye?
Alimpa.
Mtuonyeshe bwana. Hapo anazingua nini sasa? Sasa ule mdogo wake wenyewe.
Mngesikia mambo ya ajabu.
Na bwanake.
Unaona?
Watu tumeamua kutulia huku maisha bondeni.
Unafikiri hiki kinachoongeleka
Mafuriko tu.
Alafu anataka shamba rafiki yangu.
hapa sio masia, yule kaka yule angeipata.
Kwanza mdogo wako wenyewe mbona anakusumbua akili wewe?
Yesu alifanya fanya rodi wa mbele huku, huku angemnyoosha.
Eh?
Yaani ashukuru Mungu siku ya kwanza walipokuja watu kupaana taarifa.
Afuate wanawake zetu sisi hapo waone.
Saa hizi angekuwepo hapa. Yaani watu wamempangia vibaya.
Anainama mtu gani anakusumbua rafiki yangu kila siku Mama Naomi, Mama Naomi.
Eti.
Mtu wenyewe nyuma atingishiki wala mbele ya cheni.
Ajabu.
Hapo anazingua, anazingua nini?
Hatari. Ile tukumbuke bora kwa ukweli kwa ajabu.
Mtu gani bwana? Unatuaibisha hadi sisi wengine ujue.
Wewe kalondoka kama kigogo cheusi mbaya kanyata.
Mapenzi lakini mapenzi.
Yaani ni ajabu sio mambo haya yani.
Yaani kwanza huyo msichana wa miaka 27 hata sisi yuzi tuna afadhali.
Afanani.
Sema mapenzi tu pumbavu.
Afu wewe mimi nimuona pale.
Mapenzi tu pumbavu.
Msimkaribishe hapo bwana. Hata jina kudhalilisheni.
Yaani hata akimkaribisha sisi kwa majirani afiki.
Wewe una mume wako. Unapokaa na yule unaonekana hata mwenyewe chengu vile vile, una akili.
Akitokea unakimbia.
Nilimuona mimi muda fulani pale ujue. Hata unaonekana una akili na kati una mume wako.
Huyo mkeo, huyo ndo mke wake.
Umeona? Yaani akitokea unakimbia.
Mtimue, afai mtu kama yule. Anakufundisha nini sasa? Anakufundisha nini? Kama kamshindwa mume wake mwambie kwangu mimi utaniharibia. Hata mume wako atatembea naye.
Atakuchukua mume wako.
Hata mume wako atatembea naye. Kama anatembea na mdogo wa mtu, wa kaka mtu ambaye amezaa na watoto, afu anakuja kwako anafanya mume wako mwenyewe atatembea naye vile vile. Kwanza si wanaume jua tuna tamaa. Nakwambia ujue.
Kweli kusema kweli.
Hawezi akasumbua kichwa kama yule. Wewe unamwambia mume wako, unamwambia mume wako. Ina maana mume wako angekuwa hana uwezo, asingezaa na wewe. Sawa? Sasa kesho atakuja kumgea mume wako. Hii sio mwanamke yule kusema kuwapitia naye, kukaa naye.
Sio shoga.
Msio sana, yani wanawake za watu wapo, watu wanatembea nao na tunastiriana.
Sio shoga yule. Shoga uyoga. Shoga kazi lakini.
Lakini wewe mke wa mtu, lakini hutaki kumstiri mume wako. Yule akubutua tu mdogo wangu, sio kumwacha.
Zimeisha Jose?
Kama ushamtadi kuna vyombo vya habari, mimi mwenyewe nimemwangalia Luklausi.
Ushamaliza?
Nimefungua simu yangu nimeangalia naona kila kitu. Nikaona yule hafai. Hafai, na kama mdogo wako anazingua, wewe nitumie mimi. Uoga uoga.
Anahitaji huruma.
Unamwogopa mtoto mdogo, mdogo wako unamwogopa.
Malika mnalilea lea sana.
Jamani, tunashukuru kwa waandishi wa habari, mmetutolea vitu kama hivi. Ina maana tunajulikana kumbe Kigogo tuna akili timamu, kwa sababu kama mdogo wangu aliamua kusema nende mpaka kwenye vyombo vya habari avilete, ina maana kidogo kavumilia, kachoka.
Kweli kabisa.
Na mwanamke hamtaki kweli, kwa sababu ingekuwa mtu kama mimi, mtu kama mimi, mwanaume pale, mwanamke pale, afu wote.
Basi mwisho wa siku vyombo vikawa vimechukuliwa vyote, vimepelekwa kwa mjumbe kiusalama, na yule dada, wananchi wa pale wamesema kwamba hawataki kumuona tena yule msichana, kwa hiyo asikanyage yule msichana pamoja na yule jamaa yake, wasionekane kabisa katika eneo lile. Hawataki wananchi wa eneo hilo lapo Kigogo Kati, wanaona kama wanaleta dharau, yani kwa yote waliofanyika bado anarudi kufanya nini? Na nikawa nimezungumza na Jose.
Kwa hiyo Jose na wewe unapata hofu kwa hiyo.
Mi hofu yangu ni kwamba na wasiwasi, aiza sijajua amekuja kwa nia gani, kwa sababu anavyoulizwa na majirani, mimi sijaongea naye, anavyoulizwa na majirani anasema kwamba mimi nimekuja kuangalia wanangu na watoto wameongea naye, na baada ya kuongea na watoto bado yupo hapa. Wasiwasi wangu ni kwamba mimi nalala peke yangu sasa hivi, na yule kijana yule ndugu yangu, kwa hiyo nahofia mimi ninapolala usiku hapo, huwezi jua wana nia gani na mimi, aiza watakuja kunifanyia kitu kibaya, kunipiga mapanga au nini. Ndio maana niko na serikali hapa ya kijiji nijue kabisa mwafaka hii inakuaje. Mimi asubuhi nimepeleka watoto shule, nimerudi jioni, nimeenda kuwapokea kituoni. Jioni saa 11 ndo nimemuona. Sio akuwa kwangu, ila alikuwa kwa jirani pale. Watoto walivyomuona wakamkimbilia, wakamuongea na mama yao. Mimi nikawa niko zangu dukani naongea na vijana wenzangu, sikuongea naye. Baadaye ndo nikaitwa kwa mjumbe hapa, vipi mbona mwenzako amekuja? Umeshaona naye? Nikamwambia mimi sijaongea chochote na yeye. Yeye ameongea na watoto. Anafanya nini hapa, amekufuata? Nikamwambia hajanifuata, sijaongea naye lolote. Basi tunachotaka aondoke maeneo hii. Huwezi jua huyu anatafuta nini, na pia ameonekana na huyo ndugu yako.
Walikuwa wote?
Walikuwa wote wameonekana. Ila mimi sijawashuhudia. Mimi ndugu yangu sijamshuhudia, ila nimemuona mwanamke.
Bwana, mimi nasema hivi, kwa sababu hapa serikali yote ipo, Jose hafikwi na neno lolote. Msiwe na wasiwasi wowote. Jose hawezi kufika na neno lolote. Unaona?
Leo hii asubuhi Jose ameondoka na watoto wake, amepigiwa simu kutoka Moshi kwa wazazi wake pamoja na kwa ndugu ambao wako Moshi huko, maanake mama yake ni mtu wa Moshi. Wamemwambia Jose aondoke leo hii asubuhi mapema kabisa, yeye na watoto wake, kwa ajili ya kupeleka watoto Moshi wakakae na bibi yao. Bibi yao ni mgonjwa ndio, lakini waende huko watakaa na bibi yake. Kwa hiyo Jose ameambiwa apande basi leo hii, na ninavyozungumza na ninyi tayari nafikiri atakuwa ameshaondoka kwa ajili ya kuelekea Moshi kupeleka watoto na kwenda kuzungumza na wazazi.
Kikao cha familia kwa jambo lililotokea. Hata ndugu wenyewe walikuwa hawajajua kama hili jambo lina uzito wa kiasi hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo, vyombo vimepelekwa kwa mjumbe na bidada ndo hatakiwi kukanyaga hapo. Na wananzengo baada ya kulijua hili swala kwa kina, wamekuja juu, wamesema hapana, mtaa wao hakuna watu wajinga kiasi hicho, hawatokubali tena huo upuuzi uendelee, hawatokubali tena Jose aonewe kwa sababu Jose ni mpole. Kwa hiyo wamesema yani kama nilivyowaambia mara kwanza, kama hawataki kumuona tena huyo dada hapo katika maeneo ya nyumbani kwao. Basi ndo hivyo mambo ndo alivyokuwa kutoka pande za Kigogo Kati. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu.